Ataapa hata asiyekuwa muumini, tutamwapisha kwamba atailinda na kuitetea katiba ya Tanzania. Asipoilinda tunamjua ni msaliti. Tutamwapisha, ataapa lazima kabisa, hata kama si muumini. Na kwa katiba yetu sisi si lazima mtu awe mwamini Mungu kuwa rais, hata kidogo. Hata kidogo. Lakini tutamwapisha, umechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, unaapa kuilinda, ataapa kwa huyo Mungu wake au kwa akili yake anayojua, lakini atatuapia, ndio ataapa kusudi tuweze kumshtaki, kusudi tuweze kumshtaki kama akikeuka. Sasa hapa katikati kumetokea na kupuuza puuza katiba, ufa wetu wa pili. Hatuwezi kuendelea kupuuza katiba. Katiba ndiyo sheria ya msingi. Sheria nyingine zote zinatokana na katiba, haiwezi kupuuzwa. Hatuwezi kuendelea na utaratibu wa kupuuza katiba ya nchi yetu, au kuwa na rais anaionea haya kuitetea katiba, naye amechaguliwa kwa mujibu ya katiba hiyo, ameapa kuilinda katiba hiyo, alafu anaona haya kuitetea katiba ile. Mtu ambaye hawezi kuitetea katiba ya nchi yetu, hawezi kuilinda, hawezi kuisimamia, baada ya kiapo, hatufai. Hatufai. Hafai. Aende akaendeshe shamba lake huko. Hawezi kuwa katika rais wa nchi yetu. Tunamchagua kwa mujibu wa katiba, tunamwapisha kwa katiba, ailinde, aitetee kwa moyo thabiti kabisa, bila woga. Hawezi, hatumtaki. Hatumtaki kuwa kiongozi wetu. Anaweza kuwa rafiki yetu sana, anaweza kuwa kabla hajafika kwenye vikao vyetu hatuanzi kunywa chai au brandy au whisky, lakini hiyo shauri nyingine. Lakini kwa urais wa nchi hatufai. Tumeona ufa huo wa kutojali katiba ya nchi. Ufa watatu unafanana kabisa kabisa na huo. Nchi zote duniani zinaongozwa na watu. Mimi niliwahi kupata heshima ya kuiongoza nchi. Sasa leo Rais Mwinyi anaiongoza. Hivi sasa hivi tunazungumza kuona nani, baadaye tutazungumza nani anafaa kusaidia kuongoza. Nchi zinaongozwa na watu, kumbe tunaongozwa na nani? Hatuna malaika, hatuna nani, ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu. Nchi hizi tuziongoze wenyewe, sisi hawa hawa. Lakini haziongozwi kutokana na akili za mtu tu. Zinaongozwa kutokana na katiba na sheria. Sheria. Ni kweli nchi zinaongozwa na watu, lakini hao watu wanaongozwa na sheria. Watu ni muhimu kabisa, lazima kuwa na viongozi imara. Ndio maana tunazungumza, ndio maana niko hapa nazungumza habari ya kupata viongozi imara, lakini wanaongozwa na sheria. Haiwezekani mtu anapata ushauri kwa mkewe tu, kesho tunakuta jambo fulani limetokea. Huko kucheka kunaonyesha kwamba umuhimu wa sheria mmeelewa.
Hamuwezi kutawaliwa hata hamjui, bala hamjui mkewe kesho atamwambia nini. Nimesema tunataka rais anayejua kwamba muungano wetu umetikiswa na hiyo inamkera, anakerwa na hiyo, na kwamba tukimpata kazi yake moja atasimamia hiyo. Tunataka rais wetu anajua kuna mchezo tumechezea chezea katiba kidogo, na hiyo inamkera. Akipata nafasi, akipewa nafasi na wananchi wenzake, atalisimamia hili la kucheza cheza na katiba. Tumeona utaratibu, sheria za nchi watu wanajaribu kuendesha nchi bila kujali sheria za nchi, kuendesha tu mambo bila kujali sheria. Tunataka mtu wa kuwa kiongozi wetu ambaye hiyo inamkera. Huwezi kuendesha nchi bila utaratibu wa sheria. Watu hawatajua kesho kutatokea nini, na watu wanataka wajue. Wanakaa katika majumba yao, wanajua wanatawaliwa na sheria, kwa hiyo hawana wasiwasi. Zamani tulikuwa tuna kitu kinaitwa miko ya uongozi. Nyingine ziko zilikuwa wakati wa tano, ziko zinaitwa kanuni tu za tano. Na kanuni moja ya tano ambayo baadaye tukairisi katika CCM au tukarithisha CCM inasema rushwa ni adui wa haki. Sitatoa.